Waandishi wa habari, bilionea siku moja aliwahi kusema, Mohamed Dewji alizungumza na nyinyi waandishi wa habari akasema, ili Simba iwe bora lazima nayo Yanga iwe nini? Iwe bora. Haya maneno aliyazungumzaga bilionea wa Kitanzania Mohamed Dewji. Yanga imeshuka.
Wanauliza kwa nini Bakari Msimu hajacheza?
Mimi nafikiri maswali haya ameshajibu msemaji wa Coastal Union ya Tanga. Rafiki yenu yule. Hawezi kucheza mtu ambaye ana injury. Kama kuto kucheza mchezaji ni hujuma, basi tukubali kocha wa Yanga jana amehujumu Yanga kwa sababu kuna mchezaji fullback hajacheza. Unasemaje? Hoja hiyo. Hoja. Kama mchezaji kuto kucheza kwenye timu ndio timu hiyo kuna hujuma imefanyika, basi tukubaliane kocha wa Yanga jana amefanya hujuma.
Kwa kutomchezesha
Fullback wao
nani wewe?
ya ukwasi. Lakini tuseme kocha wa Yanga amefanya hujuma kuifungisha Yanga, fullback bora wa kushoto Tanzania jana hakucheza.
Simba
Ngwale hapa mbona kama vile unabadi, hatuko Mbeya hapa, hii Dar es Salaam. Jiji la Mheshimiwa Albert Chalamila, moja katika wakuu wa mikoa bora kabisa, Albert Chalamila. Sifa ya Dar es Salaam amani na utulivu umezidi kutawala, na ndio maana tunazungumza tukiwa katika maeneo ya garden hapa. Hatuna hofu. Kwa hiyo lazima tukubali tuseme Simba sasa hivi ni timu bora katika ligi ya NBC. Tumemfunga Coast kwa sababu ya ubora. Leo nimepita maskani moja hapa nakwenda kunywa kahawa, nikamkuta rafiki yangu Yanga damu, Yanga alialia, anaitwa Rashidi Kibati. Aliponiona cha kwanza akashukuru, akasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Nikamuuliza Kibati, mboni leo shukrani yako imekuwa kubwa sana kwa Mungu? Akasema kuwa Simba ile nimefurahi sana sisi kuondoka katika haya mashindano, tungedhalilika. Rashidi Kibati, wallahi Mwenyezi Mungu shahidi, angekuwepo hapa ningemwita. Leo kama watu wa Yanga wenye akili timamu wanashukuru Mungu Yanga yao kuondoka katika yale mashindano, vipi tunashindwa sisi kuwafunga Coastal Union ya Tanga? Kwa hiyo Ngwale, lazima tuzungumze, hakuna namna. Marehemu ameshatangulia mbele ya haki. Mliobaki katika dunia kwenye dua na sala na ubani, kilichobaki
Bwana, umemwona bouncer yule?
hatorudi tena kwenye hii dunia.
Eh?
Kitakachobaki ni historia tu kwamba alikuwepo, alikuwepo, alikuwepo.
Wanasema wamenyongwa bwana. Young Africans kuna goli limekataliwa. Wanasema ilikuwa ni offside, haikuwa offside.
Kwani kuna muda waamuzi wana uwezo wa kukunyonga kwenye mpira Ngwale?
Ha?
Kwani kuna muda unakubali waamuzi wanakunyonga kwenye mpira?
Wao wanavyosema.
Sawa, wao katika kuuliza wanakubali kwamba kuna muda unaweza ukanyongwa kwenye mpira?
Kama wanakubali, kama wanasema ndio wanakubali.
Hebu wewe fanya niaba yao wajibie. Kama tunakubaliana kwenye mpira kuna kunyongwa, basi kwanza tukubaliane Simba alinyongwa na Yanga Arusha, nani Zanzibar. Wakubali hilo.
Kama wanasema amenyongwa Mwanza?
Wao kwanza waanze. Simba kaanza kunyongwa Zanzibar na Yanga yenyewe.
Kwani ile ilikuwa ni clear offside? Wewe
Tuachie kamati ya masaa 72 waseme. Ila kamati ya saa 72 walisema Zanzibar. Ndivyo sivyo?
ya Zanzibar walisema ilikuwa ni goli halali.
Kwamba ilikuwa goli halali. Na ndio maana niliwahi kuzungumza na nyinyi waandishi wa habari. Ukimwona kobe juu ya mti jua,
Amefanyika.
mimi ninachokiamini sheria 17 ingesimama, makosa ya binadamu yasingejitokeza. Wallahi Yanga hapaswi kuongoza ligi ya NBC kwenye nchi hii.
Yanga?
Hapaswi kuongoza ligi ya kwenye nchi hii. Kama tunakubaliana wao wanasema walinyongwa, basi tukubaliane KMC nao walinyongwa penalti mbili walinyimwa, ambazo zimekwenda kumpa faida Yanga. Kama tunakubaliana wao walinyongwa, basi tukubaliane na Mungu kwa walinyongwa, walinyimwa penalti ya haki.
Mbona hapo umekuwa mkali sana?
Tafsiri shekhe, wewe ndio umeuliza Ngwale. Ngwale, mimi nakujua mdogo wangu ulivyo, kwa sababu hapo uko kazini, lakini mapigo yako ya moyo nayaona.
Ndio maana unakuwa mkali Kisugu.
Nikupe usia Ngwale kwenye maisha, vitu vyote simamia, lakini kuwa makini sana kwenye kuchagua.
Mpe upete.
Raha na tutaendelea kuipata raha. Na niwaambie wana Simba, mabingwa wa Muungano ni sisi. Tunawaheshimu Azamu, ni timu nzuri, timu yenye upinzani, lakini tunakwenda kuchukua kombe la pili ndani ya mikono yao, na mabingwa NBC ni sisi.
Bwana, kwenye mchezo wa jana kuna video inasambaa mitandaoni ikimuonesha bouncer wa Young Africans. Bila shaka umeiona hiyo.
Hapana, sijaiona.
Hujaiona? Hem tukuoneshe kidogo. Hiyo.
Nimeona hiyo.
Uliokutana nayo?
Nimekutana nayo.
Jamaa alikuwa na hasira kweli kweli.
Sio hasira, mpira umevamiwa Ngware.
Ile ni offside ile.
Ngware mpira umevamiwa.
Jamaa alikuwa anawaka ile offside.
Ngware mpira umevamiwa. Na hii kwa nini mpira umevamiwa? Kwa sababu management tunawapo kuwapa watu uongozi, wanakwenda kuweka watu kwenye technical bench hawajui mpira. Leo kaangalie technical bench la Brazil. Nenda kaangalie technical bench la Ivory Coast. Utaambiwa huyu Fedu kani nani Fediga, watu wa kucheza mpira. Sasa huyo bouncer amewekwa kwenye technical bench, ashawahi kucheza mpira? Ameshawahi?
Huwezi jua.
Mimi namjua huyo. Danadana hajui kupiga. Nategemea katika tukio hili ninaloliona, kamati ya masaa 72 itakwenda kuzungumza neno.
Unategemea hivyo.
Leo haiwezekani unatoka kwenye benchi unakwenda kumtisha mwamuzi, unataka kupiga mwamuzi. Dangerous kwenye football. Na haya matatizo wameyatengeneza wenyewe bodi ya ligi, kwa sababu wamewalea Yanga kama mtoto vile ambaye yai. Wako mashabiki wa Yanga wamefungiwa, lakini tunaona wanakwenda mipirani, wanaangalia mipira. Wapo wanasafiri na timu. Wako mashabiki wa Yanga kila siku wanaloga, wanafungiwa, lakini hata anafungiwa mechi tatu kwa sababu mtu amefanyaje? Ametengeneza kwenye hisia za nini? Za kishirikina. Wamelelewa vibaya. Na ndio maana leo mnaona wanataka kwenda kupiga nani? Waamuzi. Lakini kwa sababu na imani tuna kamati ambazo zilizokuwa bora, mimi naamini kwamba kuna neno anaweza kwenda kusema katika hili.
Wanapinduka wanaelekea Zanzibar, NBC Premier League.
Sifa ya mwanadamu, sifa ya Azam Football Club